Tuko katika ziara ambazo tunapita kwenye baadhi ya kata na tunapita kila wilaya. Lengo ni kuweza kuangalia utekelezaji wa miradi ambayo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi kutatua kero zetu na kuboresha maisha yetu. Kwa tunapita tuone utekelezaji wa miradi hiyo na kuhakikisha inakamilika kwa wakati na huduma inaendelea kutolewa. Lakini pili, tunapata nafasi ya kusikiliza kero za wananchi. Mnafahamu serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na Mheshimiwa Rais wetu ameshasema yeye ni mtumishi wa wananchi na sisi wasaidizi wake ni watumishi wa wananchi. Kwa lazima tuhakikishe zile kero ambazo tunaweza kuzitatua, tunazitatua kuhakikisha tunaboresha maisha yenu. Lakini nimefarijika sana, nimefika kwenye shule hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu nzima, wote ambao wamesimamia kazi hii pamoja na mjenzi, mmetutendea haki, mmemtendea haki Mheshimiwa Rais. Shule hii ni nzuri sana. Kati ya shule ambazo nimetembea katika mkoa wetu, niseme katika shule bora ambazo nimeona zisizozidi tatu hivi, basi hii ni miongoni mwa shule hizo. Mmejenga vizuri, na mimi nimeongea na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna mpango fulani na shule hii. Sasa hiyo tuachieni sisi wenyewe. Hatusemi tunabagua, zote shule ni za kwetu. Lakini tunachosema kwamba mmejenga shule nzuri.
Kwa niaba ya wananchi wenzangu wa wilaya ya Mkuranga, hususan wananchi wa kata ya Kimanzichana, naomba utufikishie salamu zetu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuletea fedha shilingi milioni 528 na kutuwezesha kujenga shule hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla ya shule hii watoto walikuwa wanatembea masafa kuweza kupata elimu. Kata hii ilikuwa haina shule ya sekondari, na maana watoto wa hapa ilikuwa lazima watembee hadi kufika shule ya Mkamba Sekondari. Tunakushukuru sana kwa fedha hizi ambazo tumeweza kupatiwa, lakini tunakushukuru wewe binafsi kwa usimamizi na miongozo ambayo umekuwa ukitupatia. Leo hii tumekwenda kujenga na tayari tumeshatimiza asilimia zaidi ya 98 ya ujenzi huu, na tunakuahidi hizi kazi ndogo ndogo ambazo zimebaki tutakwenda kuzimaliza ndani ya wiki mbili. Ina maana mwisho wa mwezi huu shule hii, Mkuu wa Mkoa, itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.